Hao wawili nikawa wanaonyesha soda kwenye friji. Huyu anasema shilingi ngapi? Nikamwambia 500, hii nyingine 1000. Sasa anajiuliza watatu yuko wapi? Kugeuka nyuma ndo namkuta yuko kaunta anachukua hela.
Nilikuwa nanunua juisi, ule mmoja akaenda kwenye kumwibia pesa.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Hapa ni katika maeneo ya Sakina Kwaidi, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya vijana watatu wanaodhaniwa na kudaiwa kwamba ni vibaka wameingia katika moja ya supermarket iliyoko katika eneo hili na wakaiba shilingi 70,000. Kwa mujibu wa muuzaji wa supermarket hiyo, anasema kwamba vijana hao walifika wakiwa watatu katika supermarket, lakini wawili wakawa wanahitaji vinywaji, huku binti huyo aliyekuwa anahudumia akijaribu kuzungumza nao, kijana mmoja akawa ameingia upande wa pili wa eneo la kuuzia ambako hapo kuna hifadhiwa fedha na vitu vingine, akachukua fedha hizo. Lakini wakati muuzaji ameshtuka na kuanza kuita mwizi, yule kijana akawa ameshakimbia. Kwa hiyo wakabaki wawili. Alivyoita mwizi, wananchi wakawakamata wale wawili waliobaki, wakaanza kuwashushia kipigo. Kipigo hicho ambacho kiliwafanya waeleze alipo mwenzao aliyechukua hiyo shilingi 70,000. Wakaeleza kwamba yuko maeneo ya Kaloleni.
Mimi wanaambia umeiba hela.
Shilingi ngapi?
Ngo 70,000.
70,000.
Mwameiba amekimbia.
Kutoka kwa nani?
Kwa huyu dada wa hapa.
Hapa kwenye Mpesa.
Hapa.
Kwa huyo
Ndio. Wakasema tumeiba 70. Na mweiba hela amekimbia hivyo, hawajamfuata wakafuata sisi. Anasema nimeiba 70,000. Mtu ameiba 70,000. Hapana, mimi nilikuwa nanunua juice. Akisha nilikuwa nanunua juice. Nilikuwa nanunua juice, ule mmoja akaenda kwenye kumwibia pesa. Nilikuwa nauza juice. Nilikuwa nanunua juice. Nilikuwa na pesa, nilikuwa nanunua juice. Akaingia akamwibia franga. Amemwibia franga mwenye tulikuwa pamoja.
Lakini nikwambie kweli.
Ndio ni ukweli. Ndio ni hela itapatikana tukimpata.
Hao wawili nikawa wanaonyesha soda kwenye friji. Huyu anasema shilingi ngapi? Nikamwambia 500, hii nyingine 1000. Sasa anajiuliza watatu yuko wapi? Kugeuka nyuma ndo namkuta yuko kaunta anachukua hela. Namuuliza unafanya nini? Ndo naita mwizi, ndo namkimbilia kushikana naye, akaniponyoka akakimbia. Nikatoka nje nikasema mwizi mwizi, ndo hao wawili wameshikwa, yule mmoja amekimbia. Oh, anajuana wote watatu. Mnajuana wote watatu. Nyie mmekuja kwa lengo moja wote watatu kuniibia. Nyie mmekuja kunizuga. Kunizuga 70,000. Huyo mmoja alikuwa aliingia kule kaunta kuchukua hela. Nageuka ndo namkuta kaunta. Namuuliza. Nikawafungulia friji. Wanauliza hii soda shilingi ngapi? Nikawaambiaje? Hii hapa ni shilingi 500.
Hiki hapa.
500. Waambia tunataka Apple Punch. Nikamwambia Apple Punch 1200. Wakahamia hapa shilingi ngapi? Nikamwambia 1000. Na hii nikamwambia 600. Energy 800. Sasa walikuwa watatu, nikageuka. Mbona wako wawili? Hao wawili walikuwa hapa. Huyo aloiba hela ndo alikuwa kule counter. Ndo nikatoka sasa nikauliza kule unafanya nini? Ndo nikakimbilia kwa pale na kati nasema mwizi, hao yule akakimbia. Yule nikakutana naye pale mlangoni. Ndo natoka nasema mwizi mwizi. Akanizidi nguvu akakimbia. Wengine walikimbia hivi, hao wawili ambao tuliwashika. Wewe mwingine sio alikimbilia upande gani? Umeona? Kwa hiyo tulivyoshika wawili wakawa wanapigwa, wakatondoka na yule mmoja.
Walikuwa na usafiri?
Hawana usafiri, mmoja kwa miguu. Kama wateja, tunataka huduma. Nikaambia karibuni. Watatu, wawili. Ambaye mmoja alikuwa kule watatu ambao hapa tujamshika aliochukua hiyo hela. Ndio yeye akimbia na kukimbilia na kushikana lengo pale akanizidi nguvu akakimbia. Nenda. Walikuwa wanizuga. Mmoja mwingine ambaye alikuwa kule watatu, hao wawili walikuwa wamesimama hapa. Na wote wanalingana wanafanana.
Hela ziko zote au ina maana wamepakua tu?
Hela amechukua na ngezi zilikuwa hapa za vocha amechukua.
Ondoka nayo. Na za huku pia kachukua hapa mahesabu ya jana na ya juzi. Kapitia hapa. Wala vile walivyonizuga pale, huyo mmoja akapita kaja paka kwenye kaunta kuchukua hela kwenye draw.
Mimi naitwa David Molel, ni balozi shina namba 2. Kwa kweli mimi nimesikia hii taharuki ambayo imenileta nikasema labda ni ajali, lakini sio ajali. Ni vijana ambao wamejiingiza kwenye genge la kihuni tu, wana kiasi ambacho na sisi kama serikali haturuhusu mtu auawe mbele yetu. Umeshaelewa? Kwa hiyo hata wao wengine wanaishabikia, basi sio sawa. Na wao miongoni pia ni wanahashimu labda kama ni vijana ambao wawili waliiba 70,000 kwa kumuingiza mtoto ambaye alikuwa anamuingiza. Hii ni kama supermarket. Lakini walipokuwa wameingia huko ndani, kumbe nao wanatengeneza mazingira yao wakuyaibia. Wamefanikiwa kuibia na wamekiri wenyewe kwa kinywa chao, wakasema kwamba labda wengine wamekimbia na wengine ndio wao wamebainika. Na mimi nilichofanya kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama eneo hili shina namba 2, siruhusu mtu auawe. Kuna sheria, tusichukue sheria mkononi.
Walikuja kama wateja wanataka huduma, nikachukua nikaenda kuwahudumia hao wawili. Wanauliza hii bei soda bei gani? Ikawa nawaelekeza hii, nawaelekeza hii pia nawaelekeza. Kumbe huyo mwingine wao wawili wananizugu, huyo mwingine anaingia kaunta kuchukua hela. Ndo nageuka namkuta yuko kaunta, namuuliza unafanya nini? Ndo ile namkimbilia, namvutana naye hapa mlangoni, akanizidi nguvu akakimbia. Ndo hao wawili wakawa wamekimbia wakashikwa.
Hawa wanapelekwa wakataji walipo. Pale kwenye bike hapa. Tunaenda kwenye gate polisi, tunarudi nao, hawa wana shida. Wewe nani, washa pikipiki twende, washa pikipiki. Washa pikipiki. Hapo Ngaramtoni. Ngaramtoni wewe.
Hawezi kupigwa.
Twende, usipeleke huko wewe. Kwenye gari. Kwenye pikipiki sasa utaratibu. Pige bana, acha.
Mbona ni matalii kabisa hawa?
Mbona mnaigiza tena kwenye gari yangu? Unapeleka tena wapi kwenye gari yangu?
Babu washa basi gari. Babu yuko wapi? Gari kwa hiyo. Acha bana. Acha sana pikipiki.
Haiondoki babu. Haiondoki raisi.
Tulieni basi wazee. Kuna sheria hii. Sio sheria, tunawajua hivyo. Tulieni basi, mkienda kwa muda sote wazee. Tunataka tuwachukue wengine. Mbona tunafanyaje? Tukianza vurugu hapa tutapataje wengine?
Hawa ndio watasemwa.
Mguse mmoja. Hapana kumizaga mzee wao. Ngoja ibiwa.
Mzee, mbona wewe sheria gani hiyo?
Kamera yako tuwapiga hapo sasa.
Mwache wewe, acha ujinga.
Wewe mwandishi wa habari acha ujinga sasa.
Hawa.